Nionyeshe.
Au nirudi kwanza nazo nyumbani kwangu.
Hapana, hapana, sitaki kurudi hapa hapa.
Acha nirudi nazo kwanza, funda leta siku nyingine.
Nakanyamanga maala Mungu lela ni mangote elo male. Mungu wateleshe bomunene bose bolo molo molonda oo. Wateleche ube na familia yose. Makole manga ule abecha angiwe.
Mungu ambariki kwa jua anafanya kazi kubwa. Dada Angela ubarikiwe.
Okay.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Asante sana dada Angela kwa support kubwa ambayo unazidi kuonesha, na hiki hapa ni kipindi ambacho kinaitwa Nifuate na Matukio. Baada ya kufanya kipindi ambacho kinaitwa Tuzisake, nikaamua kubadilishia ladha, nikakuhamisha kwenye Nifuate na Matukio. Siku ya leo bana, kuna surprise kidogo ya dada Cecile hapa. Kama ulivyoona kuna mzigo wa mkaa na nina kamfuko fulani hapa kama mganga wa kienyeji. Kwa hiyo kamfuko kangu kuna kitu kidogo sana kama surprise kwa dada Cecile. Na siku ya leo bana, niseme tumewezeshwa na dada yetu ambaye anaitwa Angela au mwite Mama Bahati. Anapatikana huko Marekani, state ya Iowa, Des Moines ndo anaishi dada yetu Angela. Ndo amefanya kitu kikubwa kama hiki siku ya leo, akaona mimi ni nani hadi Cecile akose kupikia mkaa wangu, akose kupata hata kanguo kutoka kwangu. No, acha nifanye something kwa sababu ya Cecile, na akaamua kubless. Akaniambia Mbavwe, fanya ya kwako huko. Oya, kwenye mitambo ya mic hapa wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wani wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Nyuma kamera yupo Maston OG au mwite Mr Professor. Ni asubuhi fulani yenye ngao, sio asubuhi ya ingova, ni asubuhi fulani ambayo imependeza sana, au sio? Asubuhi ya surprise. Mkaa umetoka kwa dada yetu Angela. Mfuko ambao niko nao amewezesha yeye. Naanza kuonesha kimoja kimoja. Baada ya dada Cecile kusema ya kwamba yeye ni mwimbaji mwanakwaya, na mwanakwaya kama mwanakwaya anatakiwa awe anabadilisha hata vinguo mara moja moja akienda kwenye mazoezi ya gospel, au sio? Inakuwa hivyo. Lakini kabla ya kuonesha surprise yangu, nitawajulia hali, wameamkaje, mambo mengine kama na, au sio? Naanza na bibi. Bibi, habari za asubuhi. Bibi huyu, bibi kwenye kuongea Kiswahili sio mzuri sana. Kibembe ndo lugha yake ambayo anakubali sana. Kwa tumuelewe kwenye lugha yake ya asili. Huyu ni Mbembe, afu wa asili sana. Kibembe ndo lugha yake. Okay. Oh, mwavyo.
Nino tenda vile.
Mwavyo ole sawa.
Mwabio ule sawa.
Wakaza? Sawa. Olono suku twalusha maala mano mbaka atele chaita ela shike wa mona bi.
Nashukuru manga ni mwana maala.
Naono itabino kibochibwa Angela.
Eko.
Akibochibwa Angela ni akilama o Marekani shike unambula itobe ni lono suku.
Nakanyamanga maala Mungu lela ni mangote elo male. Mungu wateleshe bomunene bose bolo molo molonda oo. Wateleche ube na familia yose. Makole manga ule abecha angiwe.
Asante sana. Bibi anasema ya kwamba shukrani kwa dada Angelani Wanyema ambaye amefanya kitu kama na hiki. Ndugu zetu ambao mko Marekani, wengine Australia, wengine Canada, wengine Sweden, wengine Ufaransa, wengine Uingereza, kumbukeni hapa mlipotoka, mlikuwa naishi na wazee wasiojiweza, walemavu, mayatima. Fanyeni kama hivi mara kwa mara. Sisi tuko hapa kwa sababu ya kukuwakilisha tu. Tunafanya kazi kwa uaminifu kama ulivyosema, ndio tunafanyaga sisi kama kawaida yetu. Dada Cecile, habari za asubuhi?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Asubuhi ya leo ikoje kwako?
Furaha ipo.
Kweli?
Kweli.
Sawa, sema kwanza neno moja kwa dada Angelani Wanyema ambaye nimefanya kitu kama na hiki siku ya leo.
Mungu ambariki kwa jua anafanya kazi kubwa. Dada Angela ubarikiwe.
Okay. Fanya basi hata maombi kidogo kwa sababu yake.
Mungu anipe tu kwa kazi yenye anayofanya.
Okay. Sawa. Hapa nina zawadi zingine ambazo zimetoka kwa dada Angela. Sijui nianze kuonesha
Nionyeshe.
au nirudi kwanza nazo nyumbani kwangu.
Hapana, hapana, sitaki kurudi hapa hapa.
Acha nirudi nazo kwanza, funda leta siku nyingine. Oya, dada Cecilia anakuambia kwamba akurudi kitu hapa. Toa mzigo onekana.
Kwa kuwa mimi ni shabiki wa Madrid, nikaona sio vibaya kwenye jezi hizi kusikose jezi ya timu yangu Real Madrid, Hala Madrid. Na ndio ilikuwa jezi ya kwanza mimi kuichagua. Nikaona hii jezi itamfaa dada Cecile. Yes. Ya kwanza ni
Ah, okay.
aha.
Thank you, thank you, che.
Unaionaje? Ha?
Niangalie kwanza. Hebu nicheki. Ah, dada Angela umefanya kitu kizuri kabisa kunisaidia msaada huu. Mungu akubariki, amen.
Okay, asante sana. Nikaona kwa kuwa mimi ni shabiki wa Madrid na mtani wangu ni Barcelona, acha ni mix basi, nisimwache maana hii jezi watu ambao wanavaga hii jezi ni mademu zangu. Mademu zangu ndo wanavaga hizi jezi hizi, nikaona acha nimpelekee Cecile. Hapo vipi?
Hongereni sana.
Okay, tumetisha hapo eh. Tuongeze nyingine.
Tuongeze nyingine.
Sawa, kwa kuwa kuna jezi za kina dada ambazo zipo on trending ambazo ni crayfish, nikaona sio vibaya Cecile kuwa nayo jezi, nikaichukua pia. Hapo vipi? Hapo tumetisha.
Tumesita, tunavaa mayo.
Okay.
Okay.
Siku hizi utahangaika na jezi ya kwenda nayo kwa yani?
Hapana.
Sitaki kusikia ati Cecile ameshindwa kwenda kwa yani kwa sababu ya jezi.
Nasubiria kinga.
Beskeli. Mchakato wa kupata beskeli tunaushughulikia.
Haya, haya, Mungu awabariki.
Lakini siku ya leo
Mboga kini mboga njaa.
usijali, kuna kitu cha inbox ambacho tutaongea, lakini siku ya leo kwanza ni dada Angela ameamua kukubless. Ningehitaji useme neno lingine moja kwa sababu yake siku ya leo.
Nashukuru sana kwa kunibariki. Nashukuru kwa maana ameniona mtandaoni kwa kunisaidia msaada huu. Mungu ambariki sana.
Vizuri sana.
Sijamuona, nataka niongee naye live live.
Nitakupa simu kwa kuwa muda huu atakuwa amelala, utamtumia hata audio ya shukrani.
Nitanitumia mimi. Atikwagi na papara za kutuma hojo tu nitatuma.
Okay. Pia kuna mkaa ambaye amekununulia, ameona usikuwa nakosa kwa kupikia maji ya kuoga.
Huyo nkaa nitatumia kidogo kidogo.
Safi sana. Muda wote kama nilivyokuambia ni kipindi ambacho kinaitwa Ifuate la Matukio ambacho kinafanyika hapa hapa Sadi TV, na kiongozi wa kipindi hiki anaitwa Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, ambaye ndo mimi hapa. Na nyuma kamera bana niko na shuta mkali ambaye anafanya video za Sadi TV kuwa na quality kubwa sana. Anaitwa Maston Oja, mwite Mr Professor. Tukutane siku nyingine. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.